السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye afaa kushukuriwa kutuwezesha kuhudhuria tena wiki nyingine kuiona Ijumaa, hapana budi kila Muislamu aseme alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Pili ni kumtakia rahma kipenzi cha umma, shifaa yetu, mwongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khutba yetu ya leo tukizungumzia kaifa natakhallaku bi akhlaqi rasulillah, vipi tutajipamba na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tuelewe ya kwamba tuko katika mwezi wa mfungo sita ambao ni Rabiul Awwal. Mwezi huu umetukuka kwa ajili ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Utaona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuzaliwa Ramadhani wala hakuzaliwa Idi kwenye mfungo tatu ambao ni siku za Hija ambao ni mwezi mtukufu, wala hakuzaliwa katika chochote katika miezi ama siku zilizoambatana takatifu ambazo kabla hajazaliwa yeye ni takatifu, illa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliona kuwa mwezi wa Rabiul Awwal hauna utukufu, basi tupo utukufu kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Umetukuka kwa ajili ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Na ndio utaona walosema wenye kusema kwa kuwa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio ulizaliwa ulimwengu. Haya ni maneno walotaamali na kutizama tarikhi za nyuma zilivyokuwa, wakasema kuzaliwa kwa mtumi ndio kuzaliwa ulimwengu. Khutba yetu ikizungumzia tabia za Mtume Muhammad, ama vipi tutaambatana ama tutajipamba na tabia za Bwana Mtume Muhammad. Mara nyingi utaona ya kuwa Waislamu waumini, mtu huswali khamsu salawat, walakin juu ya swala zake tano anazofunga, juu ya kufunga kwake saumu ya Ramadhani, juu ya kwenda hija kwake, juu ya kutoa zaka kwake, juu ya kutoa sadaka kwake, lakini tabia za Waislamu zimekuwa ni duni kabisa kuliko tabia za wengineo, kwa sababu wale wengineo utaona walikuwa wamejaribu kumsoma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na wakaweza kujipamba na tabia zake, wakaweza kufanya. Utaona wasiokuwa Waislamu baadhi ni warahimu, ni wazuri, ni wakarimu, lakini utapata Muislamu ambaye ni mtume wake, lakini hana tabia kama hizi. Na kwa nini tusiwe na tabia kama hizi, na ikiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ana tabia kama hizi? Qala Qadhi Iyad, asema Qadhi Iyad fi kitabihi Shifa, Kitabu chake ambacho ni kitukufu, kitabu ambacho kiloelezea sifa za Mtume alayhi salatu wasalam, kiitwao Shifa Ashifa, asema qala al-Wahb al-Munabbih, asema Wahb al-Munabbih, qara'atu fi ahadi wa sab'ina kitaban, nimesoma vitabu 71. Fawajadtu fi jami'iha, nikapata kutokamana na vitabu vyote hivyo nilivyosoma 71, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahsanu nnasa, yeye ndio mbora wa watu, khuluqan, kwa tabia, wa ahsanuhum ra'ya, na yeye ndio mbora wa watu kwa rai, au ahsanu nnasa aqlan wa afdaluhum ra'ya, kwamba yeye ni bora wa watu kwa akili na ni bora wa watu kwa rai. Wa fi riwaya, na katika riwaya yatufundisha ya kuwa fawajadtu fi jamiiha, nimepata katika vitabu vyote hivyo 71 ambazo alizipitia kuangalia tabia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, asema inna Allaha yu'ti jamia nnasi, amewapa wa jamii ya watu wote, amewapa jamii ya watu wote, min badai dunia, kuanzia ilipoanza ulimwengu, ila inqidaiha, mpaka kumalizika, ila yaum alqiyama, ulimwengu kumalizika. Min aqlin, kutokamana na akili walopewa wanadamu kuanzia ulipoanza ulimwengu mpaka kumalizika ulimwengu. Fi jambi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa upande wa akili ya Mtume alayhi salatu wassalam, illa kahabati ramli, isipokuwa ile akili walopewa ni mfano wa tembe ya mchanga, michanga ile changarawe yale iliyoko pwani, ule mchanga mmoja ndio kahabati ramli. Wamepewa mfano wa mchanga katika akili ya Mtume alayhi salatu wasalam, min baini ramali dunia, baina ya michanga iliyoko katika dunia, kutuonyesha kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuonyesha kuwa yeye akili yake ilikuwa kubwa, ndio rai yake ikawa kubwa, kuwa akili yake ni peke yake ndo akaweza kuongoza watu. Vile vile Al-Imamu Al-Qustallani katika kitabu chake Mawahib Al-Mawahib aelezea al-lubbu wal-aqlu mi'atu juz, akili na kidima cha akili. Kuna akili na kidima kile kenyewe, asis ya akili ndio huitwa kidima. Mi'atu juzin, imegawanyika vifungu 100. Tisu wa tisuna, tis'atu wa tisuna, 99 fi nabii sallallahu alayhi wasallam, amepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa juz'un, na kifungu kimoja tu, fi sairi lmuminin, ndo amepewa baki tena waumini ambao wanamfuata katika ufuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa nini tuzungumze haya na tuzungumza akhlaq? Twataka kutoa natija katika haya tuliyozungumza kwamba je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu mtume wake aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, ni vipi? Tusikilizeni vizuri. Idha kana sallallahu alayhi wasallam aqalu nnas, ikiwa mtume alayhi salatu wasalam akawa ndiye mwenye akili zaidi kwa watu, kama tulivyozungumza yote maneno haya wanazuoni, aqalu nnas, yeye ndio mwenye akili zaidi kuliko watu wote. Fakaifa ittasaat akhlaquhu sallallahu alayhi wasallam, vipi tabia yake isiwe ni pana zaidi ikiwa akili yake ni kubwa kuliko watu, rai yake ni kubwa kuliko watu. Fakaifa ittasaat akhlaquhu sallallahu alayhi wasallam, kwa nini tabia ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam isiwe kubwa zaidi. Ndipo Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia katika Al-Quran Karim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika kwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko juu juu ya tabia kubwa kabisa, adhim. Na ndio utaona katika lugha imetumiwa la ala, ni kumaanisha hakuna mfano wake, min badai dunia ila inqidaiha, kuanzia kuanza dunia mpaka kumalizika ila yaumil qiyama, hakuna ataweza kuiga na kupata kumshinda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika tabia. Ndio yule Myahudi mmoja wakati alipokuwa amefanya research kuiangalia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoizungumza kwamba wa innaka la'ala khuluqin adhim, akaona uzito mkubwa ulioko katika wa innaka la'ala khuluqin adhim, iko katika hii adhim. Kwa hikma gani Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mola mtume wake alayhi salatu wasalam, wa innaka la'ala khuluqin, kisha adhim, ni kubwa sana. Yule Myahudi akaenda kwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu wa arda, akamwambia ya Abu Bakar, ewe Sayyidina Abu Bakar, mtume wenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwa sifa ya adhim aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim. Hebu nielezee hii adhim au adhama ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwambia innaka la ala khuluqin adhim. Hii adhama ya mtume ni ipi? Manake Mwenyezi Mungu hawezi kumsifu adhim wa ila ameshapitia kwa mtume wake alayhi salatu wassalam, akaweza kujua huyu astahiki kupewa certificate hii ya adhim. Ni ipi adhama ya mtume wenu alayhi salatu wassalam? Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu alipoulizwa suala hili na Myahudi, akamlekeza akamwambia, nenda kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Yule Myahudi akatoka bila ya kuvunjika moyo, akaenda kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa innaka la ala khuluqin adhim, kama alivyomwambia Sayyidina Abu Bakar. Je, hii adhama ya mtume wenu mpaka kuambiwa adhim ni ipi? Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamlekeza kwa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Sayyidina Uthman ule Myahudi akifika akamwelezea vile vile alivyomwelezea Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Sayyidina Uthman vile vile suala akaenda kulitupa kwa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Baada ya Myahudi kuenda kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, akamwelezea kwamba mtume wenu amesifiwa na Mola wenu kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim. Ni ipi hii adhama ya mtume alayhi salatu wassalam alosifiwa na Mola wenu? Sayyidina Ali, kwa kuwa sengine ukiuliza suala hujibiwa kwa suala, akamwambia hebu nisifie na mimi dunia, nisifie na mimi dunia. Yule Myahudi akashangaa kwa suala la Sayyidina Ali karramallahu wajha, nisifu dunia, dunia ni kubwa, nitaisifuje mimi? Siwezi kusifu dunia. Akamwambia, ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kul mata'ul hayati dunya qalil, sema ewe Mtume Muhammad, kuambia ha ummati Muhammad, kuambia watu kwamba uhai wa dunia ni mchache mno. Umeshindwa kuisifu dunia tu kwa ukubwa wa dunia, fakaifa adhimu, Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni kubwa, haiwezi kusifika. Ndo taona wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia ya mtume ilikuwa iko juu zaidi kuliko tabia yoyote. Katika kitabu cha Ihya Ulumiddin, kitabu maarufu kinaosomeshwa katika madaris cha al-Imam al-Ghazali, akielezea katika hadithi ya tabia ya mtume alayhi salatu wassalam aliposema, qala Sa'd ibn Hisham, Sa'd ibn Hisham alisema, dakhaltu ala Aisha radhiallahu anha, niliingia kwa Sayyidatuna Aisha mke wa mtume, radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie. Fasaltuha, nikamuuliza Sayyidatuna Aisha, kaifa khuluqu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa vipi tabia ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sayyidatuna Aisha akamjibu Saad ibn Hisham akimwambia, ama takra'u alqur'ana, wewe husomi Qur'ani? Saadu asema, nikamjibu bala, kwani sisomi Qur'an? Ana al-laili wa atrafa an-nahari, mimi nasoma mchana na usiku Qur'an. Akamwambia, kana khuluquhu al-Qur'an au kana khuluqi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-Qur'an, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni Qur'ani. Tukipata haya yote ni kutuonyesha ya kuwa Bwana Mtume Muhammad amesifika na tabia njema. Alikuwa mkubwa kwa ajili ya tabia mzuri. Je, hii tabia mzuri ni ipi? Ni kuwa uonyeshe uso wa furaha peke yake, ndani ya moyo wako ni mbaya. Ni lazima uwe na insafu katika moyo wako, yale ambayo utaka kuyachekea katika meno yako. Ni lazima uwe na insafu katika macho yako, kama namna unavyoangalia na moyo wako uangalie vile vile. Wanadamu wamefeli katika maisha ya tabia. Kuelewa tabia ni kuonyesha mtu kucheka sana, kuangalia mtu kwa jicho la huruma, kwenda kumtembelea tu ndio tabia mzuri. Naam, ni katika tabia mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiyafanya hayo, ilikuwa akitabasam. Mtume kila ukimuona alikuwa akitabasam, hakuwa na hasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwangalia mtu kwa jicho la huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kuwazuru. Bali kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alaihi salatu wasalam kuonyesha min akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam, akimkosa mtu siku tatu huuliza, fulani yuko wapi katika msikiti, mbona simuoni? Fulani yuko wapi, mbona amepotea? Aambiwa amesafiri, basi umwombea dua. Fulani yuko wapi? Fulani ni mgonjwa, basi uenda kumzuru. Fulani yuko wapi? Kadhaa kadhaa, akienda kumtembelea. Zote ni katika akhlaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia moyo wa Mtume alaihi salatu wasalam ulikuwa mzuri, ndio uliweza kufanya kutoa certificate wa innaka la ala khuluqin adhim. Bal Mola subhanahu wa ta'ala atuonyesha haya akituambia, inna Allaha haffa al-islama bimakarimi al-akhlaq wa mahasini al-a'mal, ameufinika ule Uislamu kwa tabia njema na mahasinul akhlaqi, mahasinul a'mali, na amali njema. Kwa hivyo ukitaka kumuona muumini ni ule mwenye tabia ndani ya moyo wake mpaka kwenye ulimi wake mpaka kwenye uso wake mpaka mwili wake mzima, na amali njema anazozifanya. Huyu ndio muumini. Lakini malasaf, masikitiko makubwa, tabia za Waislamu zimekuwa ni tabia ambazo wallahi hazifungamani na lau Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atashuka sasa hivi ama atafufuliwa sasa hivi, aambiwe hawa ni ummati wako, wallahi atasikitika na atalia mpaka kusimame kiyama, ambao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliweza kuwatamani umma wake ambao hakuwaona. Alisema, na watamani vipenzi wangu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, Alastu ahbabi, awalasna ahbabi, sisi si vipenzi vyako wa Rasulullah? Wasamani umetamani wa vipenzi wako. Wakasema bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, bali watakuja baadaye umma ambao utakuwa hujaniona mimi ukaniamini. Kuna umma ambao utakuja utanipenda bila kuniona, hao ndio ahbabi. Ni kweli sisi zama hizi tulionazo twajinasibisha na ahbabi Rasulillah, sisi ni vipenzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume Muhammad aliishi na jamii yote kwa tabia mzuri. Utaona mtume kila alilolifanya na viso vyote vilokuwa, alikuwa akiendana na watu kwa tabia zao. Takhallaqu bi akhlaqi Rasulillah, jipambeni na tabia za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tuweze kufaulu. Ukipata kisa cha yule Myahudi alikuwa akimdai bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tena kumdai kwenyewe ni katika masala muajjala. Kuna ile kukopeshana kwa muda, kwamba mpaka muda fulani uniletee pesa zangu ama kitu changu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa muda bado haujafika wa kumpelekea, lakini kumbe ule Myahudi ilikuwa akitizama, naambiwa kwamba Mtume Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, ana tabia kubwa, ukienda wewe ni mkarimu, ni rahimu, hamfukuzi mtu, hata ukaenda kwa ukali yeye huwa mpole. Ni vipi? Ngoja nimtizame. Siku hiyo ametoka na Sayyidina Umar uko ubavuni mwake na baadhi ya masahaba. Mara yule Myahudi ghafla tu akamshika Mtume kanzu akamtingisha. Jamaa, ona maajabu. Wewe wasema kwamba wewe ni mwadilifu, wewe wasema una tabia njema, wewe unasema kadhaa kadhaa kadhaa, ni mbona mpaka leo hujanilipa deni yangu? Nilipe deni yangu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ilikuwa hataki mchezo mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ingelikuwa zama hizi Sayyidina Umar yuko, kisha watu wamchezea Mtume na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam na nyendo za Mtume wakazichezea, wakaziuza kwa bei ambao haina bei, wallahi wangelikatwa vichwa wote. Alikuwa hana machezo mbele ya Mtume Muhammad. Akamwambia Mtume, nipe amri nimkate kichwa huyo. Huyo kosa wewe adabu, na tumeambiwa kwamba kuene na adabu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye akukosea adabu. Akamwambia la, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar, umekosea wewe. Wewe ulikuwa uwe ni hakimu mwadilifu, ungelikuwa namna hii ulivyofanya wewe. Lako walikuwa watakikana, walikuwa umwambie kun akhira khairan, kuwa ni mtu mwenye kutukua kisasi ambacho ni kizuri, kuwa mtu mwenye kutukua kisasi kiliokuwa kizuri. Huyu ndio alikuwa mwambia hivyo. Na mimi mtume wako alikuwa unambie kwamba ukikopeshwa ulipe kwa muda utakanao, ni haki ya mtu. Ndio jambo ambalo lilikuwa walikuwa walitaka. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshikwa matai, ametingishwa, lakini anataka kutetewa, lakini asema bwana, la, umefanya makosa Sayyidina Umar, lakini muda bado. Lakini amwambia la, lakini si ni haki yake, tunabudi tuitekeleze kwa sababu ni haki yake. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika janibi asikuwa Waislamu. Utaona mbaju yuaja kukojoa ndani ya msikiti, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amwambia jamaa wataka kumpiga, ambia mwacheni amalize kukojoa, msinkate mikojo yake. Akimaliza akamwambia, huu ni msikiti, ni nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, haifai kutoa najisi, hii mikojo ni najisi. Kwa hivyo hapa watu waabudu. Kwa hivyo siku nyingine usifanye namna hii, chukueni maji mutie hapa pahali pa najisi, na wewe nenda ukajisafishe, kwa sababu hii ni najisi. Mpaka ule Mwarabia akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia ya Rab, naomba unitie peponi mimi na Muhammad peke yetu. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akacheka. Kwa nini acheke? Kwa sababu ya dua ya Arabi aloiomba. Akamwambia, ewe Arabi, usiombe namna hiyo, kwa sababu pepo ni mabaina samai wal ardh, Ni upana wake mbele na mbingu na ardhi na ziada. Sasa tukiingia mimi na wewe tutafanya nini katika pepo peke yetu? Waombe na wao dua waingie peponi, kutuonyesha ya kuwa mtume hata kukataza pia alikuwa akikataza kihikma, si kwa njia ambazo utatumia wewe ama njia ya kinyume. Yule ambao wataka kumkataza asikie lile ovu lake ulolizungumza kwa fulani, utakuwa umemfanya asirakibishe lile kosa, na ndio umma umepotea katika jamii. Hatuwezi kurakibishana kwa hikma na njia mzuri. Sisi ni njia ambazo ni kinyume na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Vile vile Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa paka kwa wanyama akiwa na huruma, akiwa na tabia njema kwa wanyama, tukionyeshwa katika shairi aliposema, anta alladhi hanna aljamadu li'atfihi shaka laka alhayawanu lamma ra'aka waljidhu yusma'u bilhanini aninuhu fabakahu shauqan ila luqiyaka ma yaziduka madhuna wa thanauna Allahu bilqur'ani kazzakaka wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mshairi atuambia kwamba anta alladhi, wewe ndio ule mtume ambaye kwamba hanna aljamadu liatfihi, zilikuwa na kite kwa huruma yako zile vitu ambavyo ni jamadati. Bali Mtume alayhi salatu wassalam wakati mmoja amepanda katika Jabalu Uhudi. Baada ya kupanda yeye na Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Uthman walikuwa wako juu ya jabali, mara lile jabali likawa latingishika latingishika. Mtume alayhi salatu wassalam halikuambia jabali Uhudi, kuliambia kwamba wewe ni mkorofi, wewe hujui kwamba huyu ni mtume, wewe watingishika tingishika, watakutuangusha. Kama jabali lile la Sayyidina Musa aliposhuka kuanzia juu likawa vipande vipande, na watakufanya hivyo. La, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Jabal Uhudi, tulia tulia Uhudi. Kwa nini utulie? Umepandwa na mtukufu wa daraja, naye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Umepandwa na Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, ambaye Mtume alisema lau imani zote zitakawekwa bikafin wahidi, na imani ya Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar ikawekwa kwenye kitanga kingine, basi imani zile zote zitashindwa na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Umepandwa na Sayyidina Abu Bakar, vile vile umepandwa na shahidai, na mashahidi wawili, Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman. Jabali likatulia kwa utukufu na akhlaki za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bali Mtume alayhi salatu wasalam asema, nilikuwa mimi ikinijua mawe yaliyoko Maka na nje ya Maka, na zilikuwa zikinisalimia mimi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu ilipoona mawe huruma, tabia ya Mtume zilikuwa zikinyenyekea. Bali jaa da'wat al-ashjaru sajidatan tamshi ala saqin bila qadami. Mti ulikuja mpaka kwa Mtume alayhi salatu wasalam ukamnyenyekea. Si sajida ile, sajida maana yake ni tadarrui katika lugha zingine. Sajida ya Mungu ni kusujudu moja kwa moja, lakini ni katika tadarru. Ndio utaona mabaina Allahi wa abdi katika karibu wa dua kukubaliwa ni katika sida, ndio kunyenyekea. Lakini hiyo ni kunyenyekea, mti ukainama ukamwambia ya Rasulullah, wataka nini? Akamwambia ule Arabi ilipokuwa ataka kuonyeshwa miujiza ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia nikufanyie nini? Akamwambia uite ule mti pale ulioko uje hapa. Akauita ule mti. Ni hadithi sahihi. Ibn Hajar al-Asqalani ameelezea, Ibn Hajar al-Haythami ameelezea katika Sharhul Burda ya al-Imam al-Busiri, ameelezea masala kama haya. Ukienda utapata katika jaa da'watil Sajidatan tamshi alayhi ilayhi sakin bila qadami. Ukiangalia chini katika sherehe utapata ametia hadithi na walopokea ni maruwati ambao ni thukati, ni wapokezi walokuwa wa kweli, kina alimamu Hafidh, Imamu Qurtubi, kina alimamu Ibn Kathiri wamepokea na wengineo katika maimamu wakubwa wakubwa, kwamba hadithi hii ni hadithi sahihi, na kina alimamu Bukhari na Muslim. Mti ukaja paka pale na ukafika na ukanyenyekea kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndio hiyo kwamba wa anta alladhi hanna aljamadu liatfihi. Vile vile washaka laka alhayawanu, na hayawani vile vile walikushitaki wewe, lamma raaka, walipokuona tu. Shaka albairu ni hadithi iliyokuwa katika Sahihu al-Bukhari wa Muslim, ambao la shaka fi, hakuna shaka ndani yake. Sahihu al-Bukhari wa Muslim baada kitabillahi ni sahihaini, Sahihu al-Bukhari wa Muslim. Shaka albairu, ule ngamia alikuwa akiteswa, hapawi chakula, upawa chakula kidogo, akaenda kwa Mtume baada ya kumwona. Ilikuwa kila sahaba yoyote anaokaribia pale akimshambulia, mpaka Jabir asema kwa riwani, Jabir akamwambia Rasulullah, kuna ngamia kule amekasirika, yoyote anaongia umshambulia. Mtume akaenda, alipomuona Mtume alayhi salatu wassalam, akaenda akapiga magoti kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akamuuliza una nini? Akamwambia yule hunifanyisha kazi nyingi na hanipi chakula, chakula ni kidogo, maji ni kidogo. Akamwita yule mwenye ngamia akamwambia, utaridhika uniuzie mimi huyu ngamia? Ngala hikma. Mtume alikuwa hasemi mabalu fulani, akisema mabalu aqwami kadha wa kadha. Akiona kosa ilikuwa hahukumu kusema fulani, mbona umefanya kadhaa? Asema mbona nyinyi mumefanya kadhaa nyinyi watu. Akamwita akamwambia niuzie mimi. Akamwambia nitakuuzia. Akamwambia basi wewe kuanzia leo uko huru, tembea utakapo. Kisha akawazungukia masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume akawaelekea akawaambia, kilioko ardhini na kilioko mbinguni chanitambua mimi kwamba ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yote haya na mengineo ni kutuonyesha akhlaki ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukimalizia nasiha ya kuwa lau tutakuwa haya tuliyozungumza machache tutaweza kuyashikilia kama ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, kutembeleana, Mtume akitembelea watu, kuangalia wagonjwa, Mtume akiangalia wagonjwa. Mtume alikuwa akisamehe wakati akikosewa, idhhabu wa antum tulaqa, baada ya kufanya maudhi, kisha akamwambia makufari, nendeni, nimewacha huri. Mtume ilikuwa kila sifa mzuri ni yake. Kwa hivyo nasaha yetu Waislamu, tujipambe na akhlaki za Mtume alayhi salatu wasalam, ili tuweze na sisi kuwa katika ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.